Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema miongoni mwa vijana watakaopata kivuli siku ya Kiyama ni kijana ambaye kwamba daatu mraa dhatu mansabin wa jamal, ameitwa na mwanamke mwenyewe mwenye cheo kizuri na mwenye uzuri. Uonaje mwanamke mrembo? Kwa urembo umwambii kitu, kwa hela hata kukopeshi yokupatia bure, alafu kwa cheo yuko na cheo, amekuita wewe. Si wale wengine vichochoroni wakuita wewe mwenyewe ukiangalia huyu aendani na mimi, alafu asema inni akhafu Allah. Si inni akhafu Allah, si katika flavor yako useme inni akhafu Allah. Tuko pamoja? Sasa Mtume akasema dhatu mansabin wa jamali, kwa sababu hizi zote ni vivutio. Na hivyo hivyo kapigana nafsi yako kumtii Allah na kukosa kushawishika na haya. Na Yusuf alayhi salatu wassalam alishawishika, ndiyo, kwa sababu yeye ni binadamu. Leo ingekuwa si kupata imani na takwa, na Zulekha amefunga milango yote, lakini akashindwa kufunga mlango mmoja ambao kwamba uko katika moyo wa Yusuf, kwamba Allah tabaraka wa taala anatuona kwa maasi tunayofanya. Ndio maana ikawa kwa Yusuf ameshindwa kufanya yale maasi na akafadhilisha kumtii Mola wake. Kwa hiyo mtu anayeacha kumaasi Allah, pamoja na kuwa anaweza kumaasi Allah, pamoja na kuwa nafsi yake inamshawishi kumaasi Allah, lakini hivyo hivyo akafadhilisha kumtii Mola wake, huyu ndo anapata ujira.
MBTV, dira ya maisha yako.